Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea katika darsa zetu za aina mbalimbali, lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana na kisha kuilmishana katika mambo kadha wa kadha, katika yale ambayo lau kama utayafanya kwa utaratibu tutakaoelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku ya leo nitakuletea darsa lenye maalumati na ilmu na taaluma zenye kusema faidatu lilatili anil amali walbahithi an shughuli au lilladhi yuridu tarqihi fil amal. Yani tunaelezea faida ya aya inayopatikana katika Suratu Talaqi ambayo ni mujarrab kwa mtu ambaye imekuwa kila anapokwenda mahala na kuomba kazi imekuwa ni mtu anayepigwa tarehe, akielezwa njoo wiki fulani, njoo tarehe fulani, njoo mwezi fulani. Amekuwa ni mtu ambaye hafikii katika yale malengo anayoyakusudia. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tufahamishane ni taratibu gani kwa mujibu wa maelekezo yaliyo sahihi, mimmaktabatuhu tajriba, katika aina na namna ambazo zimefanywa sana majaribio na watu wakafika katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika au lilladhi, au kwa mtu ambaye bila shaka yuridu tarqiya, anayetaka kupanda cheo, amekaa kazini miaka kadhaa, lakini wanakuja watu wao wanapanda cheo, yeye yuko pale pale. Au kadhalika yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye kwa shughuli anazozifanya fursa ya kupanda cheo imekosekana. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutatoa ilmu na maalumat. Lau kama utajua ewe ndugu yangu kufata taratibu tutakazo kuelekeza, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia asbab za wewe kupanda cheo na kupanda daraja, na wewe unaitafuta kazi kupata kazi na kupata riziki, na wewe ambaye unayo riziki Allah atakujalia wasaa, kwa maana itakuwa ni riziki nyingi, riziki pana, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tumetoa darsa nyingi sana zikieleza na kutoa ilmu na maalumat ya kwamba watu wafanye katika njia mbalimbali wao wenyewe, ikiwa ni miongoni mwake suala la mambo ya uchawi. Kuna watu wamerogwa wamepoteza nuru za macho yao, kuna watu wamerogwa wamepoteza afya zao, kuna watu wamerogwa wamepoteza familia zao, kuna watu wamerogwa wamepoteza haiba zao, kwa maana mvuto wao katika jamii zao, wamejikuta wamepoteza kila kilicho kizuri na kila kilicho kibaya ndio kimewatawala na Athiri katika hali ya aina moja au nyingine. Tumetoa ilmu mbalimbali watu waweze kufanya wao wenyewe, na alhamdulillah walio wengi wamefata taratibu na walio wengi wanamshukuru Allah kwa taratibu tulizowaelekeza. Sasa majambo yao yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukatokea fikra baadhi ya watu kutoka katika mataifa mbalimbali, akiwemo dada Isabela kutoka katika ardhi ya Ufaransa, Paris, lakini kadhalika ndugu yangu Sheikh Abdul Karim kutoka katika ardhi ya Qatar. Basi hawa na wengine wengi wakachagiza ya kwamba tunafanya yale ambayo mwalimu umetuelekeza, lakini sasa hivi pia ni fursa yako mwalimu kutufanyia katika yale ambayo uliotuelekeza, kwa sababu tunafahamu kwa mwalimu siku zote hapakosi ziada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi nasi tukalipokea hilo, na baada ya kulipokea tumeingia katika utendaji uliokuwa bora, tukasema tutahitaji kuwafanyia sisi wenyewe watu 35 tu, kwa sababu kila mtu kuna utaratibu wa kutafiti ni aya zipi ambazo kwazo aya hizo zilizo ndani ya Qur'an kwa mtu huyu na tarehe yake, lakini kadhalika na majina yake. Je, ni aya gani iliyo ndani ya Qur'an kwa tatizo lako la tarqiya, kwa maana kutaka kupanda cheo, au kwa tatizo lako la talabu anil amali, kutafuta kazi, au kwa tatizo lako la sati fi rizqi, kutafuta riziki iliyopana. Je, ilmu zinatuelekeza kwako wewe ni aya gani, ni sura gani, kwa hisabu gani, kwa utaratibu gani utakaokuwa mujarrab, lau kama ikifanywa basi wewe utakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna kazi ngumu sana ya kutafiti kila mmoja ili kupatikana uhalisia wake, na jambo likifanyika katika maeneo hayo biidhnillah linakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mambo yamekwenda vizuri, watu 35. Nawe kama unataka kuwa miongoni mwa orodha ya watu hao 35, fursa unayo. Wasiliana nasi tukupe utaratibu wa namna ulivyo, alafu nawe uingie katika orodha hiyo mahala popote ulipo katika ardhi hii. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa kama wewe unatafuta sana kazi haupati, au inapatikana haudumu, au hata ukidumu kinachopatikana katika utendaji wa kazi yako hakina baraka, maana yake kinakwisha bila kukifanyia jambo lolote la kimaendeleo au jambo lolote lililokuwa zuri katika hali ya namna hiyo. Sasa nini ufanye? Tunasema tabda lailatal arbia, utaanza katika usiku wa siku ya Ijumaa tano, utaanza usiku wa siku ya Ijumaa tano baada salati almaghribi, hiyo itakuwa ni baada ya sala ya maghrib. Baada ya sala ya maghribi utafanya nini? Jambo la kwanza utakalolifanya, taqra'ul aya, utasoma aya hizi kwa hisabu ya namba 777, kwa maana 777. Swali la msingi ni moja, aslul masala, asli ya hizi namba 777 inatoka wapi? Hili ndio suali la msingi, ili twende tukaone biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika namba hizi ndio namba zilizosheheni hazina ya Mola, hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio namba yenye miftah, ufunguo wa hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki na katika atia, Kwa maana vipawa, lakini kadhalika na katika kuyaendea na kuyafikia mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua 777 ni arqam, ni namba ambazo ni miftahul khazaini, ni ufunguo wa hazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba katika darsa zetu biidhnillah. Sasa unafunguaje hazina za Allah? Wewe unataka cheo, cheo kipande. Wewe ambaye unataka kazi, kazi upate. Wewe ambaye una riziki lakini haina wasaa, haiwi, haipai, yani riziki yako imeishia hapo hapo, unataka sasa itanuke, iwe nyingi, iwe na wasaa, basi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala utafanya utaratibu huu. Tunakuhitaji ufanye mwenyewe, kwa sababu lau utataka sisi tukufanyie, basi kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache majambo yake kwa ajili ya kuyafanya majambo yako, basi bila shaka lazima ugharamie thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika kufanya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa yoyote yule ambaye anayetaka ufunguo, kwa maana mambo yake yaweze kufunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi utasoma aya hizi kwa hisabu isiyopungua mara 787. Kumbuka unaanza katika usiku wa siku ya Jumatano, baada tu ya sala ya maghribi utaanza kuzisoma aya hizi kwa idadi hii. Utasoma katika hali ifuatayo: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Hizi mara 777 kwa wewe ambaye unataka kazi, kwa wewe ambaye unataka cheo, kwa wewe ambaye riziki zako zimebana, unataka Allah azifanye kuwa na wasaa. Baada ya sala ya magharibi siku ya Jumatano utaanza kusoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa idadi hii. Narudia tena aya hizi: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Utasoma mara 777. Kisha baada ya kumaliza idadi ya mara 777, kisha baada ya hapo taqra'u suratal Qadri, utasoma Suratul Qadri. Kwa maana utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Utaisoma sura hiyo mara 144. Swali la msingi, kwa nini ikawa 144? Hisabu hii ni katika hisabu ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni katika hisabu za al-atiya, yani za utoaji kwa hurma na utukufu wake Allah. Kwa nini namba hii ikanasibishwa na sala la utoaji? Twende sambamba katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Baada ya kuwa tayari umemaliza Katika kisomo, kwa maana kusoma Suratul Qadri mara 144. Thumma tanfukhu ba'da as-surat fil jihati al-arba'a, kisha baada ya hapo utapuliza baada ya kumaliza kusoma Suratul Qadri katika pande nne, kwa maana utaelekea upande wa kuliani kwako utapuliza, kisha utaelekea mbele yako utapuliza, kisha utaelekea upande wa kushoto utapuliza, kisha utaelekea na nyuma yako utafanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini utaratibu huu utaendelea mnamo usiku wa siku ya Alhamisi na utamaliza usiku wa siku ya Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tayari umeshamaliza kupuliza upande wa kulia, mbele yako, kushoto kwako na nyuma yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo utasimama na utasali rakaa mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hizo rakaa mbili za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake. Rakaa hizo mbili utazisali katika hali ifuatayo. Utasali hivi: kwanza utaweka nia ya sala, inaitwa salatu li saati rizqi, yani ni sala ya kumwomba Allah akufanyie riziki ndogo uliokuwa nayo iwe nyingi kwa asbabi atakazokupa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Utasema hivi: usalli rak'ataini sunnatal haja lisaati rizqi lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kisha baada ya hapo, katika rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na kisha utasoma Suratu Zalzala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Kisha baada ya hapo rakaa ya pili utasoma suratu Al-Fatiha na utasoma suratu Duha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal layli idha saja, ma wadda'aka rabbuka wama qala, walal akhiratu khairun laka minal ula, walasawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman faawa, wawajadaka dhallan fahada, wawajadaka ailan faaghna, faammal yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kisha baada ya hapo katika utakwenda rukuu. Baada ya kurukuu itidali ile ya mwisho utasema maneno haya mara 77. Samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Sasa hapo kisha utasoma dua hii mara 77. Utanyanyua mikono na kusoma dua hii mara 77. Allahumma ij'al li farajan wa makhraja wa rizqan wa malan wa amalan wa ribhan wa mulkan kabira ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al li farajan wa makhrajan wa rizqan wa malan wa amalan wa ribhan wa mulkan kabira ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Kisha ikishafika idadi ya mara 77 utakwenda katika sijida. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. التحيات مباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Utakuwa umemaliza utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, na lau utataka mimi pamoja na timu yangu Tuweze kukufanyia. Basi ipo kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache majambo yake ashughulike na kuyafanya majambo yako, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lazima ugharamie thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika kuacha yake na kushughulika na yako. Na mmoja akasema dhammu lyadaini amrun hasanun walakin fathuhuma amrun afdalun, akasema kukusanya mikono kwa maana ukaacha kutoa jambo zuri upande wako, lakini kutoa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu litampa hamasa anayekufanyia aweze kufanya majambo katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane katika darasa ijayo. Allah tajalia kila la kheri. Kama wewe unataka kuwa miongoni mwa wale watu 35, wasiliana nasi haraka, kwa sababu hisabu imefikia mwishoni kabisa na watu wako katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.